Asante kwa kuendelea kuwa nasi na karibu sana. Kama ambavyo tulikujuza awali, leo tarehe 7 Aprili ni siku ya afya duniani, na afya ni jambo la msingi sana la kuendelea kuangalia na kuzingatia vile ambavyo tunaelekezwa na wataalam mbalimbali wa afya, kwa sababu bila afya kuwa imara, bila afya kuwa njema, basi tutashindwa kufanya shughuli mbalimbali pia za kimaendeleo. Na kauli mbiu ya mwaka huu inasema afya kwa wote, haijalishi umri, haijalishi rika, haijalishi hali ya mtu, lakini afya ni muhimu sana kutunzwa na kila mmoja wetu. Tuko hapa na Daktari Dr. Abdul Mkeyenge na tutafahamu zaidi pia kuhusiana na mengi yanayohusu masuala ya afya. Karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Ramadhan Karim.
Inshallah. Cha 17.
Eh.
Kama sijakosea lakini.
Umekuwa mtulivu sana bwana, umekuwa
Ni kweli. Mwezi wa toba.
eh,
Ni 16 eh?
sawa sawa.
16.
16, nadhani
Sema mimi sihesabu.
Haina shida. Basi muhimu tunaenda vizuri.
Asante, nashukuru.
Naenda pia na masuala ya kutunza afya yetu.
Hakika.
Sawa sawa.
Leo ikiwa pia ni siku ya kimataifa. Kwanza, kwa nini tuadhimishe siku hii ya afya?
Yeah, okay, asante. Kuna umuhimu sana wa kuadhimisha siku ya afya kwa sababu afya ni kitu muhimu sana katika mwili wa binadamu na katika maisha yake yote. Na kifupi, afya ndiyo msingi wa binadamu. Kama hauna afya njema, kila kitu kitakuwa sio kizuri. Kwa mfano kama pale naona mnachambua kuhusu masuala ya pesa, nilipenda sana.
Mm. Eh.
Sababu dunia sasa hivi watu wengi wanaangalia sana pesa. Kumbe mtu kwanza unatakiwa ulinde afya yako.
Mm. Uwekezaji wa kwanza uanze na afya yako mwenyewe.
Na afya, sawa sawa.
Mhm.
Naam. Na hapa tunaambiwa afya kwa wote. Sasa mtu anaweza akaona labda tukizungumzia masuala ya afya, nani ambaye tunamgusa na ni muhimu kiasi gani pia, unajua, kwa sababu kila rika lina changamoto zake ama lina hata vihatarishi vyake, hususan kwenye masuala ya afya. Kuna watoto, kuna yale pia magonjwa ambayo yanashambulia watoto kwa zaidi, wale ambao wana umri wa uzee, vijana.
Mm.
Hebu tupitishe katika hili.
Okay, asante sana. Kabla ya yote kwanza tufahamu nini maana ya afya.
Mm. Kabisa. Tunavyosema mtu ana afya.
Yes, tuna maana gani?
Eh.
Tukizungumzia afya, tutamlenga sana binadamu hapa, human health. Afya tunasema ni ile hali ya kuwa vizuri kiakili, kimwili, kiroho, lakini na kiutu pia.
Naam. Mhm.
Na mtu anakuwa free kutoka kwenye magonjwa, anakuwa hasumbuliwi na kitu chochote. Kwa hiyo ukija kuangalia definition ya afya, kuna vitu vinne vimeguswa.
Ndio.
Mtu anatakiwa yuko vizuri kiakili, kiroho, kimwili pamoja na kiutu pia.
Mm.
Na afya huwa tunaizungumzia kwa rika lote au umri wowote, ina maana kuanzia mtoto mpaka mtu mzima pia. Kwa nini tuseme kiakili? Ili uwe na afya njema, kitaalamu tunaambiwa ni kwamba lazima kiakili uwe vizuri sana.
Mm.
Na kipengele hiki ndio hasa hiki kizazi chetu cha siku hizi, ukija kuwafanyia tafiti wako wengi sana wana matatizo ya afya ya akili. Kwa nini wanakuwa na matatizo ya afya ya akili? Inategemea na mtindo wa maisha tunayoishi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano kwenye kijamii, siku hizi kuna migogoro sana ya kimahusiano.
Mm.
Unaweza kushangaa kijana kama Goodluck hapa na mahusiano yake anamuendesha. Sometime anakuja Azam TV hapa anaweza akapotea akanyosha mpaka Tazara kwa anageuza, kumbe ana stress sana.
Kumbe ana msongo wa mawazo.
Kwa hiyo ukiwa na msongo wa mawazo lazima afya ya kiakili itakuwa haiko vizuri.
Eh.
Ndio maana tunaambiwa kwenye maisha tunatakiwa tujitahidi pia tuwe na mahusiano mazuri sana, hasa kumaintain katika swala la afya ya kiakili pia.
Eh.
Na hapo kwenye afya ya akili ujue ni tofauti na haya magonjwa mengine. Si rahisi mtu kukubaliana na hiyo hali
Exactly.
Eh.
Ni kweli, ni kweli.
na kutafuta pia usaidizi.
Ni kweli. Wengi sana ukifanya tafiti wengi wana matatizo kuhusu afya ya akili, wengi sana.
Eh.
Na mara nyingi hasa tunazungumzia ni kama nimegusa kidogo mahusiano, sitagusa sana. Na pia kuna masuala Mbona Goodluck anacheka?
Eh, ndio ndio.
Okay, lakini
Lakini Goodluck yuko salama, sio?
Eh, niko salama.
yuko poa anaonekana.
Niko mikono salama.
Yuko kwenye mikono sawa.
Eh.
Sawa.
Ndio maana alikuwa anacheka sana.
Eh.
Exactly. Kwa hiyo kiakili lazima uwe vizuri, sawa, lakini pia na kiutu pia au kijamii.
Ndio ndio.
Kwa nini kiutu au kijamii? Katika maisha tunayoishi Kitaalamu tunaambiwa ni kwamba hamna mtu anayeweza kuishi miaka 1000, labda Mwenyezi Mungu mwenyewe amue. Kwa hiyo unatakiwa ujitahidi sana kushirikiana na jamii, uwe unaongea vizuri sana na watu katika jamii, sawa? Kuepuka migogoro pia. Wenyewe wanakuambia ni kwamba usimdharau yeyote yule, yaani yeyote utakayemuona muheshimu sana. Haijalishi umempita kielimu, haijalishi umempita kiuzuri, haijalishi umempita kiuchumi, lakini jitahidi sana, yes, uwe unashirikiana na watu vizuri katika jamii.
Kabisa kabisa. Kimo.
Na kwenye kiutu pia kuna vitu vingi tunazungumzia, hata kimahusiano. Nitagonga sana kimahusiano kwa sababu inaweza ikaingia sehemu nyingi mpaka ikasababisha mtu awe na shida tofauti tofauti, sawa? Unaweza ukakuta ni kwamba mtu yuko kwenye mahusiano hayako vizuri pia, sawa? Aidha inaweza ikawa ya kimapenzi au ya kindoa au hata mahusiano ambayo ya kijamii tuliyoyasema. Mtu unaweza kushangaa ni kwamba ana mawazo kupitiliza, sawa, au anagombana na mtu kila kukicha.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kama hauko fiti kijamii au hauko fiti kiutu na kushirikiana na watu, lazima kidogo itatetereka pia.
Afya yako itatetereka.
Kwa hiyo lazima katika jamii pia tunatakiwa tuwe makini sana. Lakini kiimani pia.
Ndio.
Kiimani tunazungumzia hasa katika upande wa dini pia. Maisha tunaishi siku hizi watu imani imepungua sana. Hata kwenye kufata mafundisho ya dini kidogo ukiangalia percentage imepungua. Watu wanafikiria zaidi maisha ya kidunia kuliko kukumbuka kwamba kuna mwisho wa maisha ya kidunia pia. Hapa nina maana ya watu huwa wako tayari kufanya vitu ambavyo haviendani na masuala ya imani. Umeshaona mtu anaweza akawa labda ni robbery, mkabaji, sawa, akawa mwizi, na sana inakuwa kwenye hii kutafuta pesa hii. Mtu anaweza akatafuta pesa kwa njia mbadala pia, na hiyo yes, zisizo halali.
Ndio. Zisizo halali.
Kwa hiyo hii pia tunasema ni kwamba watu wengi imani pia hawana. Ukishakuwa na imani nzuri, inategemea na imani, nafikiri ni tunazungumzia masuala ya kidini pia. Ukiwa na imani nzuri au unaenda kwenye mafundisho mazuri, kuna vitu vingi utajifunza. Ukijifunza lazima utakuwa mkarimu. Sawa, ukishakuwa mkarimu ina maana inakusaidia pia kwenye kudumisha afya yako itakuwa nzuri zaidi na kuepuka kufanya uovu. Kuna watu wanajitafutia pesa, sawa, kwa njia ambazo zisizo halali. Watu unaweza kushangaa ni kwamba
Na ukishajiingiza katika mazingira hayo, maana yake ni kwamba muda wote unakuwa unaishi kwa wasiwasi, unaishi kwa hofu.
exactly kwa hofu, lakini kuna watu wanauza miili yao kwa ajili ya kutafuta pesa pia.
Sawa, tunafahamu mambo yako mengi hayo daktari, lakini kwa mfano hebu tuzungumze wakati huu ambao tuko katika mfungo mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na mfungo wa Kwaresma.
Okay. Exactly.
Ni mambo gani muhimu ya kiafya ya kuzingatia? Kuna masuala, kwa sababu unajua kuna muda mwingi ambao mtu anakaa bila kula chakula. Hii kiafya unaizungumziaje? Ili awe salama anapaswa kuzingatia vitu gani? Lakini pia kuna masuala mengine pia kama labda imetokea ameugua katikati ya mfungo, kuna masuala ya kuchoma sindano, kutoa damu na vitu kama hivyo. Hebu tuambie kitaalamu.
Okay, umeuliza swali zuri sana na hilo nadhani linaingia kwenye kitu kinaitwa mtu anatakiwa kufata kanuni zipi hizi ili afya na afya njema, ambao tutazungumzia pia kuhusu masuala ya lishe, sawa. Tutazungumzia pia swala hilo la upataji wa dawa. Kwa mfano nikianza moja kwa moja kwenye kujibu swali lako cha mfungo wa Ramadhani.
Hasa kipindi hiki cha mfungo.
Unajua vitu vyote ambavyo vilivyokuwa viko katika imani ya dini, Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyotuumba huwa kuna vitu vingi kaviangalia sana, sawa. Kwa mfano mfungo wa Ramadhani, mtu anatakiwa, kwa mfano kwa upande wa Waislamu, mtu anatakiwa ajizuie kutokula na kutokunywa pale kuanzia asubuhi jua kabla halijachomoza mpaka kuzama kwa jua.
Ndio.
Pale ndo akija saa 12:30 mtu anapata futari, sawa. Lakini huko kote alikuwa hakuingiza chochote, si ndio?
Ndio.
Baadaye watu wameshauriwa wanakula daku. Daku ina maana ni kile mtu ana chakula cha kujiandaa ikiwa anajiandaa kufunga kesho yake. Ukija kuangalia muda wa kula daku unaambiwa nadhani muda wa mwisho kwenye saa 10:30 hivi. Kutoka pale ulipokula futari, aidha kama utalala kidogo, kama utaamka saa 6, saa 7, saa 8, lakini mpaka saa 10:30. Kwa hiyo ukimwangalia huyu mtu anayekula daku saa 10:30, ina maana chakula kitakuwa kimeingia katika mfumo wa mwili wake. Kikishaingia kwenye ule muda wa saa 10:30, maana yake muda huo alioamka bado chakula kitakuwepo. Umeng'enyaji wa chakula unachukua kuanzia masaa 3 mpaka Manne. Kwa hiyo kama mimi hapa nimekula daku saa 10:30, ina maana mwili wangu bado utakuwa uko fiti mpaka kuitafuta saa 12 ya kuja kufanya nini? Kufungua pia. Kwa hiyo huyu mtu nafikiri hatatetereka kuhusu lishe, isipokuwa tu ratiba yake imebadilika. Baada ya usiku alikuwa analala, kwa hiyo baadaye usiku anakuja kupata chakula kwa ajili ya kumaintain afya yake, sawa, na baadaye mfumo wake wa mwili unakuwa uko vizuri sana.
Umezungumzia hiyo daku, nimekumbuka kuna clip moja inasambaa inaonyesha mtu amelala amekurupuka usingizini akawa ameshtuka, nikajua muda wa daku umepita, niliogopa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unajua kuna watu wengine anapitiliza pale muda ule anakuja kushtuka tayari pameshakucha na daku hajala.
Yes, wengine wanapitiliza kweli, na hata ukipitiliza kuna wengine unaendelea kufunga na una survive pia. Kipengele cha pili umezungumzia kuhusu upewaji wa dawa kwa mtu ambaye anayeumwa. Watu wanaoumwa naweza nikawagawanya katika makundi mawili. Kuna mtu anaweza akawa anaumwa, tunasema yuko unconscious, yani mpaka mwenyewe hajitambui. Ushawahi kwenda hospitali ukamwona mtu yani kalala, kuongea hawezi, sawa, yani chochote kufanya hawezi, pumzi tu ndo zinatoka. Lakini pia kuna mtu anaumwa mwenyewe anajitambua, ambao yuko conscious, sawa. Kwa huyo ambaye anajitambua katika aidha kama amepata tatizo, aidha anaweza akapata aidha malaria, sawa, au akapata UTI na magonjwa mengine mengine. Kama yuko vizuri, anaweza akabadilisha ratiba ya umezaji dawa. Baada ya kumeza maybe ukaandikiwa dawa moja kutwa mara mbili. Kwa hiyo baada ya kumeza asubuhi na jioni, unaweza ukabadilisha ratiba ukameza baada ya kufuturu, enzeni nyingine ukaja kumeza baada ya kula daku kipindi kile cha saa 10. Kwa hiyo pia inakuwa haisumbui sana. Lakini kwa wale wagonjwa ambao tunasema wenyewe wanakuwa wamezidiwa sana, kuongea hawezi na ni muhimu apate tiba ya halali kwa wakati ule, kwa hiyo anatakiwa apate immediate treatment, tunasema ni kwamba kutokana na tatizo lake ambalo analoumwa. Na pia katika dini imeruhusu mtu kama unasumbuliwa na ugonjwa ambao lazima upate dawa wakati wa mchana au umeze dawa wakati wa mchana, unaruhusiwa kumeza dawa. Kwa mfano wajawazito pia nafikiri hata kwenye dini imezungumzia. Tunawashauri ili mtoto awe vizuri, akue vizuri, lazima mama apate lishe bora pia, sawa? Kwa hiyo pia anaweza akaruhusiwa kula, isipokuwa akimaliza hilo tatizo lake au akitoka kwenye ugonjwa wake, anashauriwa baadaye aje kufunga au kuzilipia zile ambazo alizoziacha kutokana alivyokuwa anaumwa. Yes.
Tumezungumzia kwa upande wa mtu ambaye pia ana afya iliyo bora au afya iliyo njema kama ambavyo tunaeleza, lakini kuna yule ambaye tunafahamuje kama huyu afya yake haiko vizuri?
Asante, swali zuri. Ili kumtambua mtu kama ana afya njema
au mtu mwenyewe kujitambua.
Okay. Kiuhalisia tunasema kuna mwingine ukimwangalia kwa macho hauwezi ukatambua kama afya yake iko njema au haiko njema, sawa? Ndio maana kwenye kanuni zile ambazo ili mtu awe na afya njema tunasema kuna kipengele kinasema, mimi hapa kwa mfano niko vizuri, yaani sihisi kichwa kuuma, sihisi mguu kuuma, sihisi mwili kupandisha joto. Kuna kitu kinaitwa regular medical check-up. Yaani hata kama hauhisi maumivu ndani ya mwili, unatakiwa ujiwekee mkakati at least kwa mwezi unatakiwa ucheki vipimo kuangalia mwili wako kama uko sawa au hauko sawa. Sawa? Kwa mfano kuna vipimo ambavyo ni basic. Unaweza ukikaa tu maybe leo niko free. Ndani ya mwezi unaweza ukapanga unacheki mara ngapi? Mara mbili. Unaweza ukacheki labda magonjwa ya moyo, sawa? Ukacheki pressure pia, ukacheki sukari, ukacheki vitu vingi sana. Nafikiri ukienda kwa wataalamu wa afya atakushauri kwamba bwana, mimi sina tatizo lolote, lakini nimekuja kufanya medical check up. Kwa hiyo daktari atakushauri okay, tafanya 1 2 3. Kwa sababu kuna baadhi ya magonjwa yenyewe tunasema ni kwamba ni silent killer. Mfano shinikizo la damu la juu. Shinikizo la damu la juu 95%. Yaani dalili zake hata mwenyewe mgonjwa hauwezi ukazitambua. 5% tu ndio unaweza ukafanyeje? Ukazitambua. Mfano mwenye shinikizo la damu la juu anaweza akahisi kichwa kuuma, sawa? Au kuna muda ukahisi kama umeelewa umepepesuka, kama pressure imepanda sana, au ukahisi mapigo ya moyo yanaenda mbio. Lakini sio kila mwenye shinikizo la damu hizo dalili anazikuta. Kuna muda unaweza kushangaa uko vizuri, tukienda kupima pressure imepanda sana. Ndio maana watu wenye shida sana za pressure huwaga wanapataga matatizo kama ya kupata tatizo la kiharusi lile. Au akipata kiharusi baadaye mtu anaweza akafariki ghafla.
Utasikia watu mtaani tunasema yule amerogwa, alikuwa yuko vizuri tu, sawa. Au mwingine alikuwa na drive tu, bahati mbaya unashangaa gari imeacha njia iko pembeni, ukimwangalia mtu mule ndani amefariki. Au mwingine alikuwa na drive iko kwenye foreni, baadaye taa zimeruhusu gari haitembei, ukienda kumwangalia ndani amefariki. Kumbe huyo mtu ukija kumfanyia tafiti alikuwa na shinikizo la damu la juu, lakini alikuwa hapati dalili. Kwa hiyo ukifanya regular medical check up at least kwa mwezi mara mbili, kuna yale magonjwa ambayo yanaanza kukunyemelea kwa mbali, ambayo mwenyewe pasipo kutambua kuwa na tatizo hili. Ukianza kuyagundua, wataalamu wa afya watakusaidia kabla haukwenda kupata tatizo kubwa.
Na kwa sababu umezungumzia magonjwa ambayo ni silent killer, Magonjwa yasiyoambukiza.
Yes. Exactly.
Ni magonjwa ambayo ukiangalia takwimu zinaonyesha kwamba kumekuwa na ongezeko kubwa la magonjwa hayo, hasa hivi karibuni tafiti inaonyesha kwa upande wa Dar es Salaam na Moshi. Hasa tunapozungumzia kwa mfano obesity, na magonjwa mengine yasiyoambukiza. Unadhani ni kwa nini kipindi hiki kunakuwa na ongezeko kubwa sana la magonjwa yasiyoambukiza?
Umeuliza swali zuri sana tena, hilo wimbi sasa hivi lipo kubwa sana. Magonjwa ya kuambukiza sasa hivi yako mengi sana na yameongezeka, hii kutokana na mtindo wa maisha ambao tunayoishi. Kwa mfano sana sana kwenye lishe. Magonjwa kama ya shinikizo la damu la juu au tatizo la kisukari, mara nyingi tunasema ni kwamba watu hatuko vizuri kwenye mifumo ya lishe. Kwa mfano kitaalamu unaambiwa ni kwamba mtu unatakiwa upate mlo kamili, sawa? Mlo kamili ni mlo ambao una virutubisho vyote ndani ya kile chakula unachokula. Sasa huu mlo kamili tunaokula, tunashauriwa sana kuepuka kutumia matumizi makubwa sana ya vyakula vya wanga. Kwa mfano labda ugali, hautakiwi ule kwa kiasi kikubwa sana. Kisheria kwa wataalamu wa lishe ukienda watakushauri ndani ya sahani unayokula ya ugali ya chakula unachokula. Yaani kwa mfano kama unatumia ugali, basi ugali uwe robo ya chakula ulichokiweka ndani ya sahani yake.
Na sio kwamba ugali unakuwa mkubwa zaidi kuliko mboga.
Sasa maisha ambayo sisi tunaoishi,
Na wengine wanapika ugali mkubwa, wanapika na mdogo kama mboga.
ugali Wanapika mdogo kama mboga. Sawa sawa. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ukitumia sana matumizi ya vyakula vya wanga lazima utakuja kuangukia. Utaona watu wana miili mikubwa pia. Lakini kuna watu hawafanyi mazoezi. Sawa, kuna kitu kinaitwa physical exercise. Mazoezi ni kitu muhimu sana. Na mazoezi ni kwamba haina Yes, ndio maana kitambi sasa hivi.
Nilikuwa nakuona gym daktari. Umeacha?
No, naendelea.
Ulikuwa unapunguza kitambi daktari?
Yes, na kweli nafikiri kimepungua.
Wewe hutaki puto.
Asitaki. Ila Hilda nimeona kidogo kama sasa sijajua.
Nipige zoezi kidogo.
Nilikuwa namwangalia, lakini kuna vitu vingi inawezekana labda amena, lakini okay sawa, tunarudi kwenye mada yetu.
Nilishe pia. Tatafuta ushauri daktari bwana.
Okay, sawa. Umeona, kwa hiyo mazoezi pia ni kitu muhimu sana, na mazoezi hayana complication kubwa. Sio mpaka labda uende gym. Mazoezi unaruhusiwa hata ukiwa nyumbani, unapiga hizo push up zako 12 ukiamka tu asubuhi na mapema. Ukitoka na push up
Maana kuna vijana hata push up 10 hawapigi.
Unatakiwa ujitahidi na utafundishwa.
Na hiyo sio dalili nzuri kiongozi. Maana kijana wa kiume push up 10, 10, 20 ufikishi.
Ni tatizo.
Ni tatizo.
Kwa hiyo mazoezi unaweza asubuhi ukiamka unapiga push up zako 12, unaweza ukarukaruka mara 50, umeshafanya mazoezi tayari. Faida yake ni kwamba ukifanya mazoezi mwili tunasema ni kwamba mrundikano wa mafuta unayeyusha pia. Kuna aina ya takamwili, kuna kemikali nyingi utazitoa kwa njia ya jasho na baadaye utaepuka kuwa na uzito mkubwa. Ukishakuwa na uzito mkubwa, ukishakuwa na kitambi, yani wewe tayari ni mgonjwa, lazima utakuja kupata shida.
Kumbe ukiona kitambi tayari.
Yani mimi naweza nikasema ni tayari ni mgonjwa. Mbona unaangalia sana?
Kwa hiyo watu dhana ya kwamba sijui kitambi ndio afya nzuri au afya bora.
Sisi wembamba.
Yes, sio kweli.
Mtu anakuambia bwana wewe jamaa ana afya. Alafu mwenye kitambi ndo anaambia sasa huyu ndo ana afya.
Ana afya. Kuna kitu tunakiita BMI. BMI it means ni body mass index, sawa? Tunaangalia uwiano wa uzito na urefu, sawa? Ukija ukifanyia calculation zake unatakiwa isipungue 18 na wala isizidi 29.5.
Ndio.
Ukiwa kuanzia kwenye 30 ndo tunakutafsiri kwenye overweight, sawa? Unakuja kwenye obese. Kwa hiyo mtu ukishamuona wa aina hiyo wala usipate tabu, mtafutie BMI yake. Ukiona BMI inakuwa juu ya 30, maana yake unaambia wewe Unaenda kwenye matatizo. Sawa, wala hahitaji tocho ambao unaenda kwenye yani very simple.
Mbele kuna moto.
Kwa hiyo utamshauri fanya 1, 2, 3. Na hasa afya zetu zinatetereka, ya magonjwa yanaongezeka au yanakuja kwa kasi. Mfumo wa chakula siku hizi, mfumo wa chakula ni mbovu sana. Kuna watu wanatumia mavyakula ambayo hayana virutubisho.
Na hata muda wa chakula pia.
Na hata muda wa chakula, yes, vizuri sana.
Mtu anakula saa 6 za usiku.
Moja ya kanuni za afya tunaambiwa ni kwamba mtu ni vizuri chakula kwa mfano kile cha usiku at least ule kwenye saa 1, umechelewa sana kwenye saa 2.
Hebu tuanze kuanzia asubuhi, muda wa kula.
Yes.
Staftahi.
Asubuhi ukiamka maybe utafanya shughuli zako, utafanya vijimazoezi kidogo kuanzia kwenye saa 12 au kwenye saa 1 pale unapata breakfast. Na breakfast wenyewe wanashauri inaweza ikawa kubwa kidogo. Sawa?
Na ndio ile wanasema heavy breakfast.
Inaweza ikawa ukawa kidogo heavy, sawa? Ukija mchana pia, mchana kuanzia kwenye saa 6 pale. Saa nafikiri zina tafsiri. Ikifika saa 6 dakika 1 nasoma na nani mchana au noon sijui noon, sawa?
Noon.
Kwa hiyo ushaanza mchana. Kwa hiyo kuanzia muda huo pale unatakiwa upate chakula cha mchana. Inawezekana kiasi cha chakula cha asubuhi kilikuwa kikubwa kuliko chakula cha mchana. Mchana unaweza ukapunguza kidogo. Sawa? Ukapata chakula chako ambao ni hiyo lishe bora, wataalamu wa afya watakushauri hawa.
Sasa changamoto ni kwamba wengine tukila hiyo kubwa asubuhi, mchana ukifika bado tunakuwa bado tumeshiba.
Exactly. Sasa kuna wengine tumezoea kwa siku mtu anakula hizo mara tatu, na kuna wengine zaidi ya mara tatu, kuna wengine chini ya mara tatu. Kuna mwingine kwa siku anakula mara mbili, na kama umekula chakula tu kizuri asubuhi na kizito, unaweza ukapitiliza mchana kutwa ukaja kula hiyo saa 1 ambayo tunaisema.
Kweli?
Exactly, unaweza ukapita tu. Inategemea na shughuli zako unazofanya. Baadaye tu utakuwa unakunywa maji vya kutosha kadri mwili unavyohitaji.
Au kapata kajuisi kidogo.
Kajuisi kidogo una maintain na unakuwa na afya nzuri zaidi. Cha jioni ndo kile ambacho kinatakiwa kisiwe kingi zaidi.
Na kiwe laini.
Na kiwe laini, ikiwezekana ni simple. Ungeweza ukaandaa kajuisi au matunda, kuna nyama kidogo kama samaki au kuku, very simple. Unatumia.
Unaonekana ni mtaalam sana.
Exactly sana. Kwa hiyo unatumia ukiwa unaenda vizuri kwenye lishe, ukiwa unaenda vizuri kwenye ufanyaji mazoezi, yani kwa kweli kusikia sijui mwili unauma sehemu fulani au sijui nina malaria au sijui yani na unakuwa mfano mzuri.
Ndio. Unaweza ukashangaa miaka inapita tu, miaka inapita.
Samahani kama nitakuwa nimekosea nitataja majina. Kuna
Nafikiri ni busara usitaje majina.
okay, mfano ukimwangalia rais wa awamu ya pili wa Tanzania ana miaka zaidi ya 90 na kitu nadhani, lakini yuko fiti wa awamu Rais Mwinyi.
Kama mfano ni huo sawa.
Sawa sawa. Ukija kwa ukamwangalia rais wa awamu ya 4 pia Kikwete, umeona exactly anafaa.
Sawa sawa. Rais Kikwete. Alafu juzi tumeona anafanya mazoezi hapa. Kuna clip tulikuwa nayo jana.
Mimi
Sio kama tunaweza kuipata tukaonyesha tu hapa.
nilipenda sana kile kitu.
Akiwa na trainer anafanya mazoezi. Nafikiri mtozi Fatma Stambuli atatuwekea hapo, utaona hapo baadaye.
Atatuwekea.
Lakini kabla ya hapo pia tukukumbushe mtazamaji, katika wakati huu ambao tunazungumzia siku ya afya na afya kwa wote, hebu tupe maoni yako, tupigie simu hapa, tuambie unafanya nini kuitunza afya yako kupitia 0763809770. Kama tumeshakubaliana kwamba uwekezaji mkubwa kwenye maisha ya binadamu ni katika afya yake, na huo ndio utajiri wa kwanza kabla hujatafuta utajiri mwingine, kwa sababu unaweza ukatafuta pesa ukazipata, alafu umeshazipata ukawa ndio unazitumia sasa kwenda kufanya matibabu.
Afya ikawa sio njema, matibabu.
Exactly.
Kwa hiyo lazima tukubaliane kwamba tunafanya nini kuweza kutunza afya, kwa sababu tumekubaliana kwamba ni afya kwa kila mtu, afya kwa wote.
Sasa
Hebu tuambie, tushirikishe, unafanya nini kutunza afya yako ama kuhakikisha kwamba unakuwa na afya njema kupitia 0763809770. Unaweza ukatupigia ama ukatutumia ujumbe wa maandishi kwenye WhatsApp. Na tuendelee hapo, ulikuwa unatoa mfano wa Mwinyi na JK.
Rais Na JK yani nana sijui kwenye miaka 70 na ngapi nafikiri,
JK ukimwona ni kijana kabisa. Nafikiri miaka 73 hivi.
lakini ukimfananisha kuna muda labda ukimweka na kijana mwingine kama unaweza kushangaa mnafanana umri.
Lakini mimi na yeye unaweza kufikiri wote vijana.
Wote vijana. Nimependa ile clip, nilipenda sana ya juzi, na yuko fiti.
Akiwa yuko fit.
Kwa hiyo ukifanya mazoezi vizuri, ukipata lishe iliyo bora, yani na hapa kwenye lishe kuna tatizo kubwa sana, yani watu hawataki kusikia.
Ndio.
Kwa hiyo lishe, watu wafike kwenye vituo vya afya, wafike kwa wataalamu wapate ushauri wa lishe, wawe na afya njema. Ukishakuwa na afya njema, Yani vingine vyote vinafata. Yani utafurahia maisha, utafurahia kukutana na mwenzi wako, nina maana mke, sawa?
Ndio.
Siku hizi ndoa nyingi zinaharibika. Yani mtu yuko very obese, sawa, ratiba yake ya kula sio nzuri, akifika kwa mwenzi wake mchovu, akifika kwa mwenzi wake analala anakoroma
Na pia hata kwenye vikao unaweza ukakaa tu kidogo umesinzia.
Umesinzia. Kwa hiyo sasa hata inaleta migogoro kwenye ndoa pia. Kwa hiyo ukiwa na afya njema, yani hata ndoa yako itakuwa yenye furaha kubwa kubwa kubwa, na hata utasaidia afya yako ya akili itakuwa nzuri pia, na afya nyingine nyingi.
Utakuwa unatekeleza vizuri majukumu yako
Yani utakuwa unatekeleza vizuri majukumu yako.
Sawa sawa.
Umezungumzia masuala ya lishe na milo pia. Kuna hili la mtu anasema anafanya diet. Hivi linasaidia kwa kiasi chochote? Ama nini pia ambavyo wataalamu wa afya mnashauri?
Sasa unakuta mwingine anajinyima.
Diet, yani tafsiri ya sisi mara nyingi ukisikia mtu anafanya diet ni wale ambao tumezungumzia. Kuna wengine ni wana uzito uliopitiliza, yani mtu linene, da nataka nipungue. Kwa hiyo anakuja anaambiwa unatakiwa umaintain, sawa, diet. Diet inatokana na neno balance diet. Si mmenielewa? It means ni mlo kamili.
Kamili.
Sasa hiki kitu mtu alitakiwa akifuate tangia hakufika kwenye lile janga la kuwa na uzito mkubwa. Ndo kitu ambacho tunachozungumzia. It means tumechambua kuanzia asubuhi mtu anatakiwa areje, mchana ale vipi, sawa, na usiku ale vipi. Sasa hawa ambao mtu amepitiliza na uzito mkubwa mpaka mwenye anajihisi hapa sasa, yani nimepitiliza sana, ndo anaanza diet. Tafsiri yao mara nyingi inakuwaga ni kujinyima kula. Sawa? Inategemea unajinyima kula vipi. Kuna baadhi ya vitu ukikosa mwilini au uzito huu ambao ukiwa mkubwa ukiupunguza ghafla kwa muda mfupi, kuna matatizo unaweza ukayapata pia. Mfano, kuna watu wanakuwaga na mawe kwenye kifuko cha nyongo. Mtu alikuwa na uzito mkubwa kwa kipindi kifupi sana akaupunguza ule uzito ukapungua mno, unaweza ukapata hizo shida pia. Ukipunguza uzito, yes, ukipunguza uzito pia kwa muda mfupi unaweza ukaja ukapata shida ya matatizo ya homoni pia.
Anaborongoka,
Yaani matatizo mengi utakuja kuyapata.
Kabla hujaendelea daktari.
Yes.
Kabla hujaendelea. Halo, habari za muda huu? Uko wapi na unaitwa nani? Halo? Kwenye simu, halo? Mambo vipi?
Mimi afya naipenda.
Unaitwa nani na uko wapi kaka?
Unaongea na Mile Ngwasho, niko Ikwiriri, Rufiji.
Karibu sana kutoka Ikwiriri. Ngwasho, naona Ikwiriri mtandao nao sio mzuri sana. Ngoja tuone kama unaweza ukajaribu tena. Ndio daktari, endelea tu pale wakati tunamsubiri Ngwasho au mwingine ambaye atakuwa kwenye line. Endelee.
Kwa hiyo kutunza afya zetu ni kitu muhimu sana na kitu kizuri sana ili tuwe na maisha bora na mazuri. Yes.
Sawa sawa.
Naam. Haya, umegusia mengi hapo na zaidi nimeuliza kuhusiana na diet kwa sababu kama ambavyo umesema unakuta mtu anakuwa anajinyima chakula lakini inakuwa haisaidii hasa kwa lengo la kupungua. Kama wataalam, nini ambacho mnashauri sasa afuate?
Okay. Ukishakuwa na uzito mkubwa au uliopitiliza, kuna kanuni ambazo unatakiwa uzifuate, sawa? Kwa mfano, ufanyaji wa mazoezi. Ukifanya mazoezi mara nyingi uzito wengi sana ni mafuta yanakuwa mengi mwilini.
Kwa muda gani labda kwa siku atumie?
Kwa mazoezi au? Yes, mazoezi tunashauriwa mara nyingi unaweza ukafanya asubuhi na jioni. Ukiamka asubuhi, kuna wale ambao hawaendi kazini, labda unaweza ukaenda zako gym au nyumbani tu ukafanya mazoezi vizuri, sawa. Au kama unaenda kazini ndo nikashauri, kuna muda ni kwamba unaweza ukapiga push up zako kama 12, sawa.
Hebu Shikilia hapo daktari. Halo, habari? Halo.
Halo,
Karibu sana ndugu yangu, unaitwa nani na uko wapi?
naitwa Frank Magesa, niko Singida
Karibu sana Magesa.
na mfuatilia dokta
Ndio.
Kuhusu afya. Nafikiri ni jambo zuri, pia ameelezea mambo mengi. Mfano kwa mimi nikigusia mimi upande wangu binafsi,
Ndio.
Ilishawahi kunitokea hiyo, kuna uzito nilifikia kilo gramu 78 kama. Kwa naanza kupata matatizo ya kupata uchovu wa mara kwa mara nikitoka katika shughuli zangu, nikifika nyumbani mida ya saa 1 hivi nakuwa nimechoka sana. Sasa dokta nikamwelezea, dokta akaniambia bwana, hebu jaribu kufanya mazoezi na uzingatie pia masuala ya mlo. Nafikiri hautakuwa unaona shida ya mara kwa mara. Kwa hiyo nikaanza hiyo programu kila siku mimi kuanzia sasa hivi ikifika saa 11 asubuhi naamka nafanya mazoezi, 12:30 narudi zangu nyumbani. Kwa hiyo imenisaidia yani mpaka sasa hivi afya yangu iko imara, sipati matatizo yani kuumwaumwa, yani ni muda mrefu sana sijaumwa sasa hivi.
Na tangu umeanza mazoezi umewahi kuacha?
Sijaacha na sasa hivi ni almost mwaka mzima sasa hivi niko kwenye mazoezi na sijapata homa ya aina yoyote ile.
Bana, shukran sana. Asante sana kwa kutushirikisha hilo, na nafikiri pia itakuwa ni jambo la kujifunza. Asante sana Magesa.
Naam, naam. Na nafikiri hapo kwa kuwasihi wenzangu au watazamaji wenzangu
Ndio. Ndio.
ni kwamba wangeweza kujaribu kufanya mazoezi na kuzingatia namna ya mlo. Ukiangalia kuna ndugu zetu wengine, mtu anatoka kwenye mihangaiko anakuja kula saa 6. Sasa ukiangalia kama mfano vyakula vya mafuta, kwa hiyo ukila saa 6 usiku, sasa saa 6 usiku mpaka au saa 7 mpaka asubuhi ni muda mfupi sana wa kula huo.
Yeah.
Sasa ndio maana unaweza kujikuta unakuwa na matatizo ya mara kwa mara. Kwa hiyo kuzingatia tu matumizi ya chakula na mazoezi, lakini nafikiri mtu akizingatia vitu kama hivyo hataona matatizo ya mara kwa mara, hataona kuumwa kwa mara kwa mara, homa hizi na magonjwa yasiyoambukiza mfano kama kisukari, presha.
Sawa sawa kabisa.
Ehe. Kwa hiyo nafikiri ushauri wangu ndio hivi, watu wazingatie mazoezi, wazingatie pia na mlo.
Basi
Mlo ndio kitu cha kwanza, wazingatie pia wafanye mazoezi ya mara kwa mara, at least hata kwa wiki mara 3, mara 4 mpaka 5.
aya, shukran sana, asante sana Magesa, nakushukuru sana Magesa, na nimefurahi kwamba Magesa tangu ameanza hajaacha. Maana kuna wengine anaanza akikaa anaacha tena, sasa inakuwa changamoto. Na tumemsikia mwenyewe anasema tangu ameanza mazoezi hajawahi kusikia hata homa.
Exactly. Yaani ukifanya mazoezi, ukipata lishe nzuri, yani wewe unajua watu hawafahamu.
Kinga ya mwili inakuwa iko imara.
Ndio maana nikasema kizazi chetu tulichokuwa nacho sasa hivi, yani watu wanafikiria sana kuhusu pesa zaidi.
Ndio.
Pesa huwa hata mimi nikikujazia ili Azam lote ndani, yani bado hautalizika. Utajiri ni afya.
Kabisa.
Ukishakuwa na macho yako mazuri, sawa, una mikono, una miguu miwili, una akili ya kufikiria, yani wewe ni tajiri. Kwa hiyo watu hawazingatii mazoezi, hawazingatii lishe, ndio maana magonjwa mengi sana, na siku hizi umri mdogo, hata saratani pia. Ukija kufanya tafiti, siku hizi magonjwa ya saratani yameongezeka sana. Huu mtindo wa maisha ambao tunaoishi.
Tofauti na zamani.
Sawa sawa kabisa daktari.
Yes.
Tupokee simu kabla ya kuendelea. Karibu, tuambie uko wapi na unaitwa nani?
Mimi naitwa Dr. Mile Maganga, niko Rufiji, Pwani.
Karibu sana daktari.
Mimi nimefurahia kwanza kipindi hicho
Naam.
kwa sababu tunaelimishana mambo ya afya na mazoezi ni kitu cha muhimu sana.
Nini ambacho
Watu wengine wanakuwa hawajui umuhimu wa mazoezi, lakini mazoezi ni kitu cha muhimu kwa sababu unaweza. Jana nimeona kwenye klipu yenu moja mtu anafanya mazoezi akiwa yupo anaelekezwa na mtu ni mzee. Sasa sisi wa Tanzania sisi ni wagumu sana kufanya mazoezi, na mazoezi ni kitu ambacho kinatufanya sisi tuonekane na tufanye miili yetu ikae vizuri.
ni
Kwa mazoezi ni kitu cha muhimu sana, tushauriane tu, kwa sababu Dr. Samia kuna siku alisema kila mwisho wa mwezi tufanye mazoezi, lakini sisi wazito wa Tanzania sisi wagumu.
watu wanakuwa
Hata ndugu yangu hapo, jirani yako hapo aliyevaa miwani, huyo rafiki yangu sana, hafanyi mazoezi ya asubuhi, anakuja ofisini, akitoka studio anaondoka. Kwa mazoezi kitu cha muhimu.
Sasa nia ipo ya wengi. Unadhani nini sasa mtu aanzie?
Ngoja kwanza, jirani yako alivaa miwani ni yupi? Huyu daktari au mimi?
Mimi daktari,
Nasema jirani alivaa miwani unamzungumzia yupi?
Jirani yangu
Mimi au huyu daktari? Maana tumevaa miwani wawili hapa.
jirani aliyevaa miwani, Kwenye kipindi kila siku.
Haya bwana.
Kumbe ufanye mazoezi.
Kumbe afanye mazoezi.
Sasa mimi sijajuaje.
Haya, tupe wakati tunamalizia sasa, tupe mbinu. Mtu unakuta ana nia, anataka kuanza, lakini sasa anafanya fanyaje ili ndio iwe endelevu? Daktari.
Jitahidi asubuhi unapoamka walau hata kilomita 1 sio mbaya kufanya mazoezi kilomita 1, unakimbia kidogo, unarudi nyumbani, unapumzika, unavaa nguo zako, unaenda kazini. Kama wewe ni mwanajeshi, daktari, sijui askari, nani, fanya mazoezi yako yani kilomita hii kilomita 1, mwili wako unakaa vizuri. Lakini pia kingine, tujitahidi yani kupunguza yale mambo yasiyo ya lazima. Jioni fanya mazoezi yako, rudi nyumbani, kunywa maji ya moto. Umeona? Lakini sasa kuna Watanzania wagumu. Yaani tutashauriana sana, lakini Watanzania wagumu mazoezi. Mimi mwana mazoezi, nikikutumia picha yangu mimi utaona kabisa mimi mwana mazoezi, ila nafanya mazoezi lakini natimiza mazoezi. Ni kitu cha muhimu sana katika maisha yetu. Na mimi nimewashukuru Azam, mnatupa mazoezi, ni kitu cha muhimu sana. Fanyeni mazoezi, hata nyie mnapoenda makazini fanyeni mazoezi.
Asante sana, tunashukuru sana kwa hilo na ni kitu pia cha kuzingatia. Asante sana daktari kutoka Pwani.
Jamaa anasema kama mimi nikitoka studio naenda nyumbani bwana.
Aufanye mazoezi.
Mazoezi nafanya bwana. Niko vizuri, mazoezi nafanya bwana.
Hujakanusha sasa.
Ndio nampa kwa taarifa yake, ndio namwambia asinione hivi, mazoezi nafanya.
Sawa sawa.
Na nakula kwa uangalifu. Haya bwana, mambo ni mazuri. Na jana tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na ile tuliomwona JK akiwa anafanya mazoezi
Na ndio hiyo pia aligusia.
Lakini pia kuna issue ya kufanya mazoezi na kuwa na mtu anayekuongoza kwenye yale mazoezi wakati mwingine. Kwa mfano ukienda kwenye gym, mtu mwingine akienda pale anachukua vyuma anaanza kunyanyua. Ukuta wakati mwingine umbo linakuwa sehemu nyingine anakuwa mkubwa, sehemu nyingine anakuwa mwembamba. Au mkono unavimba zaidi. Kwa hiyo trainer anaweza kusaidia pia kuweka wanasema ile proportionality ili mwili wako uweze kukaa vizuri. Sio unakuwa na muonekano kama funguo. Hebu tuangalie hii ni unasema ni inspiration ama ni kitu cha kushajiisha ambacho kinafanyika, ni hamasa pia ambacho kwa kinafanyika hapo.
Kupa hamasa ya kufanya mazoezi.
Nne, let's go tena kama let's go. Tano, perfect. Let's go tena kama twende. Sita, safi mzee, let's go tena juu kama saba. Let's go baba kama let's go. Nane, thank you. Let's go tena kama let's go. Twende juu. Safi, twende 20 hivi mzee. Safi, moja, safi, let's go. Mbili, safi, let's go kama tatu, safi, juu tena mzee kama nne, let's go tena kama let's go. Tano, perfect. Let's go tena kama twende sita, safi mzee, let's go tena juu kama saba. Let's go baba kama let's go. Nane, thank you. Let's go tena kama let's go.
Nice.
Huyu mzee role model wangu.
Yani nzuri sana, nzuri. Hata mwenyewe unaona
Yani mzee yuko fit.
Yuko fit, yuko vizuri sana.
Anaonekana licha kwamba umri umeenda lakini anaonekana fresh.
Yani yuko fit.
Safi kabisa. Kuna jambo la kujifunza
sana. Na watu kama hao wanaofanya mazoezi vile, yani utashangaa hata mke wake alalamiki. Kusikia wewe, yani usikii kabisa.
Sawa sawa kabisa.
Furaha tu kila muda.
Naam, tukamilishe hivyo na tulikuwa hapa na Dr. Abdul Mkenge ambaye ni daktari wa magonjwa ya binadamu, tukizungumzia kuhusiana na siku ya afya na afya kwa ujumla na vitu ambavyo unapaswa kuvifanya ili kuhakikisha afya yako inakuwa bora. Tunakamilisha hivyo na tutakaporejea hapa pia tutakujulisha mengi zaidi kuhusu Ijumaa Kuu.